Na kaingia polepole. Sasa ikifika saa 1, sasa nimesimama karibu na naona boma iko pale, lakini iko hapa sasa. Hasira inakupatia kazi. Watu ambao wametawaliwa na madhabahu ya hasira huwa inawapea mpaka magonjwa. Haleluya. Wanagonjwa kule ndani na inaharibu hata sura by the way. Eh? Unaweza kuwa umeng'ara vizuri sana, umepaka makeup vizuri, ukikasirika tu haribu kila kitu. Sasa nikawa kwa hiyo njia. Ilipofika saa 2, mimi nikaanza kurudi nyumbani polepole. Nikaingia kwa boma, lakini nikajificha wasinione, wajue ndio mama anitafute, akia wanitafute. Sasa zingine za mama na hasira pia mnitafute, mjua kwamba nimetoka wapi. Haleluya. Hata nitafuti, hata haulizi huyu mtoto ako wapi. Naona masaa inazidi kuendelea na taa ni zile za nini kitambo, zile za tunaitaka namna gani? Eh? Shida kwa wingi. Koroboi, si ndio? Sasa nikiangalia hiyo taa ni kwa nyumba tu iko. Kule nje kote giza imejaa. Alafu nikaambiwa kwamba, na saa hiyo nilikuwa nimesikia story kingine kwamba kuna mtu, kuna wachawi wanakimbianga usiku wakizunguka. Sasa niko pale. So nilifanya hivi. Nilipoona mlango na kufungwa nikakimbia kwa mandizi. Kasimama karibu na mandizi. Sasa nangojea. Ndio ikiumana tu, nikisikia tu kitu ya kunishtua, mlango ndio ile pale. Nitaigonga nikienda. Bwana asifiwe sana. Hasira ni mbaya. Eh? Hasira ni mbaya. Na sasa nikawa kuna wakati mwingine nikawa niko na mtoto mwingine mdogo wangu anaitwa Rich. Nikaona kwamba siku moja nimekuja na kitu nikapatia wengine, nikamwambia kwamba lakini wewe naona kama ulikosea. Akaniambia haina shida, hata niko sawa. Na by the way, hata katoto kalienda na kakalala. Nikaamsha, umekasirika? Sijakasirika, mimi niko sawa tu. Niko chukua, dadi niko sawa, niko sawa kabisa. Nikajua hapa hata kama sitaambia mama yake, hata aliona kwingine akienda kuchapa, naona saa zingine sichapi, zingine namwambia usichape sana, sababu najua kwamba hapo ni mimi nafaa kuendelea kuombea hii. Haleluya. Si kuna sometimes tutabia twingine mtoto anafanya, unaona kabisa kabisa kwamba na hii tabia ni ya boma letu, na unaendelea kumtandika tu. Haleluya. Ni malango ya kwenu, shughulikia malango. Bwana apewe sifa. Haleluya. Wewe umezaliwa wapi? Malango umetoka inaongeaga nini? Kuna malango ya hasira ambao hata ukichapa mtoto haumchapi na kiboko, unamchapa na ghadhabu. Kuna kudiscipline ile mzuri ya kiboko na Biblia inasema, lakini mtu ako na hasira hachapi mtoto na kiboko, mtu wa ghadhabu mpaka mtoto anashindwa, yani anamchapa karibu amuume, anamchuna, anamuinua huku, anamshika masikio, mpaka akimwachilia kana kamechanganyikiwa. Unakauliza kasema yes, yes, yes. Kanaitikia kila kitu. Ni vile kamechanganyikiwa sababu kameshindwa na ni mama kweli huyu. Hadi umekasirika, nilikwambia, si nilikwambia wewe, haujasikia. Hey, mpaka kanasikia uchungu huku, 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 kila mahali. Sasa unaona kanaitikia, nimesikia, nimesikia mama, nimesikia. Unasikia amesikia. Ni vile amechanganyikiwa. Amechanganyikiwa. Sababu hata ameshindwa kabisa kabisa, hii ni kuua ama ni nini? Umezaliwa wapi? Malango ya kweli inaongeaga nini? Haleluya. Kila mtu elewa ile mwamba umetoka, malango kwenye umetoka, ndio hata shida zingine unapo deal nazo ujue una deal na nini. Zingine ni roho.
Na vile nakuona unakaa kuokoka vizuri, yaani unaharibu sura hivyo, bado unashika mtoto hivi. Na vile unakaa tu vizuri, hata mimi sema kwamba ni kuengelewa, umeengelewa. Haleluya! Malango ya nini? Ya hasira, na yanafunga milango ya baraka. So sometimes unaweza ona kana kwamba yule anakuroga ako karibu na wewe, lakini hayuko ndani yako. Malango ya kwenu yamekuzuilia kupata vitu. Wewe jaribu kukutana na mtu mwenye ako na malango ya hasira, hata umuulize tu kitu, umuulize tu, ushasalimia mtu kwa barabara akakuangalia hivi, alafu akaenda mbele, alafu akaangalia akatoka akakuangalia hivi pako na wewe ukabaki ukijiangalia vile ameniangalia kama niko na shida, unabaki. Lakini umekutana na mtu ambaye ndani yake malango ya hasira, kuna malango ya madharau, kuna malango. Haleluya! Ama nimalizie hapo. Kuna malango ya uchawi. Unazaliwa katika familia ambayo babu alijaribu kuroga. Eh? Babu ulisikia akisema kwamba alikuwa ni daktari, wanamuitanga daktari. Babu yangu alikuwa daktari, unasema hivi, unasema kwamba babu yenu alikuwa daktari. Sasa hauambii kama alikuwa daktari wa Kenyatta ama alikuwa daktari aina gani. Kumbe ni daktari kupatia watu madawa, ni wa kuchanja watu. Haleluya. Na wewe sasa umeinuka, unasikia kuna karoka na kufuataga kidogo kidogo, kakuamini tu vitu tungine kana kwamba hapo na kutembea lazima ubebe kamti kidogo, labda kuna kamatai fulani umeambiwa kanalidaga mtu. Haujui ya kwamba ni madhabahu ya uchawi katika ile msingi umetoka, hayo malango yanakudai. So kufaulu kwako ni shida. Ninakutenganisha leo. Haleluya, Bwana apewe sifa. Unajua kabila la Simeoni na Lawi lilijulikana na hasira, kwa malango ya hasira, na huko ndio penye nani alizaliwa, anaitwa namna gani? Anaitwa Musa, Moses. Moses alizaliwa katika hiyo kabila, na Moses ndio huyo ametembea na amefika mahali tu sababu kushughulikia hiyo labda. Haleluya. Akaangusha nini? Ana mjui aliangusha nini? Hebu kwa sauti, aliangusha nini? Tuone hapa wazazi ambao walipitia Sunday school kama ni wadogo. Guy, hata nyinyi hamkupita kwa Sunday school? Wenye walisoma kwa Sunday school kwanza. Na vile mkono wako inaniambia. Aya, inua kabisa mkono juu. Wale wengine Yesu anatawala. Haleluya. Sababu najua Bwana asifiwe sana. Nasikia kumaliza hii ibada. Lakini niseme hivi, ni vizuri kila mmoja uweze kujua kwamba mahali penye umetoka, malango ya mahali pale, usijilinganishe na watu wengine. Unaweza kuwa na mtu uone ameanza, neiba yako ameanza kubarikiwa, anainuliwa haraka, unaweza kasirikia yeye, lakini jiulize, malango ya kwenu na ya kwao zinafanana? Hazifanani. Shughulikia ya kwenu. Haleluya, uweze kuinuka. Shughulikia malango ya kwenu, na ukiyashughulikia utapita katikati yao, utabarikiwa wakiwa, utainuliwa wakiwa. Haleluya, Bwana asifiwe. So kama umetoka mahali kuna malango kama ya uchawi, anza kupigana mapema, sababu unaweza kosa kuroga, lakini mdomo yako ikiwa inaroga. Haleluya. Wewe unaweza angalia mtu tu hivi, mtoto wa mtu, na unasema kwamba na haka kata shika kitu kwa shule, na akienda kwa shule hashiki kitu. Hapo mdomo inasema ngai waiwe shangwe, nenda kwa Baba mbinguni, ni Sayuni kwa Baba, ni Sayuni. Lakini Kuna mtoto ashiki kitu kwa shule iliroga. Haleluya. Nasema si mchawi, lakini malango ya kule boma umetoka, uchaiko mahali pale, mdomo yako ujaifunja hiyo madhabahu, ujaipigana hizo vita. Sasa kinywa chao kinafunga, kinaharibu. Mi naomba wale wote mmetoka mahali kuna malango ya shida yavunjike siku ya leo, mufaulu katika maisha, msonge mbele katika jina la Yesu. Ukitaka kujua sign ya kwamba malango ya kwenu, sign number one inategemea na zile ndoto huwa unaota. Haleluya. Ndoto zinafafanuaga zaidi, ndoto zinaoneshanga mtu mambo mengi sana. Kuna hata watu wako Nairobi, lakini anaota akiwa nyumbani kwao, ameenda kwa mto kuchota maji na ako Nairobi, okay? Amebeba maji, anaona ikimwagika, anaona vile walikuwa wanapigana kwa barabara wakitoka kwa mto, alafu akiamka ni mtu mzima, ni mtu ambaye hata ako na ni mzazi. Hizi ndoto zitakwambia namna gani? Malango ya kwenu bado yanakutawala. Haleluya. Unaota uko na uniform ya shule ya primary ya kwenu, inakuonesha bado malango ya ile familia kwenu, ijapo uko Nairobi, lakini malango ya kwenu bado yamekushika. Haleluya. So huwezi enda mbali zaidi. Unaota na watu waliokufa kule kwenyu zamani. Haleluya. Walikufa zamani, but unaotanga na wao wanakuja kwa maisha yako. Malango ya kwenu, usipochunga hata hiyo roho iliwamaliza, inaweza kutafuta. Pigana nayo mapema. Haleluya. Hata kama ni nani na aliondoka, ashaiondoka dunia, alikuwa babu yako akiwa kwa mwili, sababu after kuondoka kwa mwili sasa hamuna uhusiano na yeye. Tunaelewana? Haleluya. So kuota na watu kama wale bado ni shida ingine. Lazima upigane vita za kujitenganisha. In Jesus name. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mi kuna mtu ashaniambia kwamba ako na mtu wao ambaye alikuwa amepasa, lakini wanaongeanga na yeye, anakuja wanaongea. Sisemi ile ambayo kwamba eti vile nasikia story, kuna watu ambaye akufa akipelekwa nyumbani anakataka kwenda. Sisemi kuhusu hiyo. Haleluya. Mnishike vizuri. Ijapokuwa nimeleta story maana ni kwani ni ukweli by the way. Niona mwingine mpaka anapelekwa, unasikia kabisa ati gari imekataa kwenda. Haiendi. Haleluya. Na hii kitu inakuanga serious. Bwana apewe sifa. Ni wengine wana ignore. Haleluya. Alafu hiyo mtu akutokezee kwa ndoto na unaona vile kuata hata kama alikuwa bado hajapelekwa na bado anakataa. Alafu akutokee kwa ndoto zako, kuna vitu zitakataa. Haleluya. Ninaomba kuanzia saa hizi malango yote yanayopinga watu kuinuka ninayavunja. Sema kuanzia sasa, hata malango ya wale watu walikufa zamani wanaotokezea kwa maisha yangu, kwa biashara zangu, ninawaondoa sasa. Hiyo malango nayavunja, hiyo malango naondoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema roho yoyote inayoongoza jamii ya kule nimezaliwa, roho ya ufalme wa giza Jina la Yesu Kristo, tangaza kuanzia sasa, kuanzia siku ya leo, kile ambacho hakijaingia kwa hiyo jamii, kile ambacho baba alijaribu kuleta akashindwa, ninakileta sasa. Sema nafungua milango. Hii ni prophetic. Tangaza, nafungua milango, nafungua milango, nafungua milango, nafungua milango, milango ya kazi, kile unataka kuingiza kwa hiyo jamii, tangaza sasa, in the spiritual realm, nafungua milango, open every door in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Shatabakatabaganda. Hautaibika. Tangaza kuanzia sasa, watoto wangu, watoto wangu, natangaza kuanzia leo, madhabahu yote, madhabahu yote yaliyoniaibisha, yale malango yaliniaibisha, ninakamata leo, leo nayabomoa. Hayatazuilia watoto, hayatawazuilia. Tangaza na wafungua, na wafungua sasa, na wafungua sasa. Hizo laana, hizo laana hazitawapata. Naziondoa, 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 naziondoa. In the name of Jesus. Oh my God. Simama kwa miguu yako sasa. Lako zakabakatabazaya. Naisikia Roho wa Bwana akiniambia kuna watu wanafunguliwa kwa maisha yao, kutakuwa na change, kutakuwa na change katika jina la Yesu. Ukiweza simama, simama sasa. Makarabo zeketo lasokayakada. Natangaza kuanzia sasa, ulimwengu wa kiroho kuna mambo, kuna moto unawaka, kuna moto wa Roho wa Bwana unafanya kazi, unafanya kazi. Kuna biashara ambazo zimekuwa zinamalizwa ovyo ovyo, kumbe ni malango hata ya mji. Tunatangaza sasa, malango ya mji yataachilia, yataachilia biashara. Sema kuanzia sasa, sema kuanzia sasa, ninaamurusha malango ya Kasarani, malango ya Nairobi, malango yote, malango ya Mwiki, malango ya maeneo haya, hamutanizuilia. Malango yanayozuilia watu kuinuka kwa kazi, kuanzia sasa ninavuja, vuja, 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 vuja kwa jina la Yesu. Vuja, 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 vuja kabisa, vuja kabisa. Naona ukiinuka, vuja ya malango. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Vuja ya malango, vuja ya malango, vuja ya malango, vuja ya malango. Hali za kung'ang'ana, hali za kung'ang'ana kwa maisha, tunakataa, tunakataa. Vunja hiyo malango, vunja hizo madhabahu, vunja hizo madhabahu, vunja madhabahu, vunja madhabahu katika jina la Yesu. Sema kuanzia sasa, kila roho ambayo imekamata pesa zangu, hiyo sema kwa imani zaidi, sema kila roho ambayo imekamata pesa zangu kuanzia sasa, iwe Kasarani, iwe Kenya, iwe village, natangaza hata kama kwa anga, kuanzia sasa naifunga, naifunga, naichoma, naichoma. Fire, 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 fire. Tangaza naichoma sasa, naichoma sasa, naichoma sasa. Nafungua pesa zangu, narejesha pesa kwa mikono katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh my God, tunarudia wapi tena? Sema Bwana Yesu, kuanzia sasa ninaamini maandiko imesema malango yanasikianga Bwana hodari wa vita. Wewe Bwana wangu Yesu Kristo, nisaidie, nimechoka.
Kuishi maisha ya kubahatisha kwa pesa, kuanzia sasa ninaamurusha pesa, pesa zangu popote zimefungiwa, ziko na masikio, ninaziamurusha, zinamutii Kristo, ninazidai, ninazidai sasa. Tangaza na sidai, nazirejesha kwa mikono yangu, kwa mikono yangu, kwa mikono yangu. Pesa zilisikia wakati Yesu aliambia Petro, enda kwa bahari ukashike samaki, ukafungue mdomo, kuna pesa ndani. Zilisikia. Siku ya leo kuna watu kutoka mahali hapa wanaenda kuzishika, zinasikia, zinasikia, zinasikia. Ninaziamurusha, ninaziamurusha. Yule ako nazo, hata kama ako mbali, atakutafuta. Raba shataba, natangaza leo ziwachiliwe sasa. Yes, yes, inua mikono yako, sema sasa naanza kupokea. Funga macho yako, inua mikono yako, mwambie Bwana, niko tayari kupokea. Napokea sasa, napokea sasa. Mimi sitateseka. Nimekataa kuhangaika, nimekataa kuaibika, nimekataa kuchekelewa, nimekataa kudharauliwa, nimekataa madharau, nimekataa aibu. Napokea sasa, napokea sasa. Yes, pokea, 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 pokea sasa, pokea, pokea, oh, pokea. Inua mikono, mwamini Bwana, pokea sasa. Naachilia, naachilia, naachilia. Pokea, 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 pokea. Nakemea aibu. Umeaibika sana kwa madeni, lakini leo pokea baraka zako. Pokea, pokea. Fedha na dhahabu ni za Mungu wetu. Hatutateseka, hatutahangaika, hatutadharauliwa tena. Receive, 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 receive. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Baba, natangazia hawa watu katika anga, kama kuna yote Mwenyezi Mungu hata huenda alikosea mtu akamlaani ya kwamba hatawahi pesa, ameishi kwa kuhangaika, ameishi kung'ang'ana, ameishi kwa madeni. Kuanzia saa hizi, kwa mamlaka ya unabii, kwa mamlaka ninafuta hiyo laana, naifuta sasa kwa mamlaka ya kiukuhani. Nafuta hiyo laana, nafuta hiyo laana, nafuta hiyo laana, nafuta laana, nafuta, naifuta, naifuta, nafuta laana, laana ya pesa nafuta juu yako, nafuta kwa anga yako, nafuta kwa maisha yako, nafuta hiyo laana katika jina la Yesu. Oh my God, hata kama kuna yule ambaye hajaishika pesa nyingi kwa mikono yake, ameishi kushika pesa kidogo. Now I declare, now I prophesy in the name of Jesus. Bwana akamwambia nabii, enda ukatabiri, nenda ukatabiri. Sasa nasimama kwa madhabahu kutabiri, natangaza ya kwamba yule ambaye ameishi kuna kiwango cha pesa hajaishika, kila wakati lazima aishi na madeni. Mwaka inaanza inamalizika akiwa kwa madeni. Natabiri kuanzia sasa, hiyo roho naiondoa, hiyo roho naondoa, hiyo laana naondoa juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Na kuanzia leo naachilia neema, na tabiri ya kwamba ni wewe utakopesha, na tabiri ya kwamba utaanza kukopesha, na tabiri ya kwamba utaanza kukopesha. Naachilia unabii, naachilia unabii, naachilia unabii. Hii mwezi tunaingia ndio mwisho ya kuhangaika kwako. Mwezi wa 9, roho ya madeni haina nafasi, haina nafasi.
Kuna mtu nasikia tayari hii ni yake, amepokea, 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 amepokea. Kuna mtu mahali hapa hata anaenda kuachiwa kazi mahali. Kuna mtu mahali hapa anaenda kuachiwa pesa mahali. Kuna mtu mahali hapa akaunti yake ili kuna mtu atamuitisha akaunti yake ili aitumie kwa pesa nyingi. Na natangaza ya kwamba hiyo akaunti ndio itakuwa mwisho sasa wa kukosa pesa. I prophesy, I prophesy, I prophesy. Kuna mtu mahali hapa kukula kwake kumekuwa na shida, anakula kwa madeni. Kuanzia leo hiyo roho hautaiona tena, hautaiona tena. Kuna baraka inaachiliwa, kuna baraka inaachiliwa. Pokea baraka zako, pokea neema yako, pokea kibali, pokea maisha mazuri, pokea maisha mazuri, pokea maisha mazuri, pokea maisha mazuri. Kuna watu ambao Mwenyezi Mungu huwa wanaishi maisha ya kushtuka shtuka ndani yao. Wanaposhtuka kuna jambo baya linatokezea siku ya leo na kukava hiyo ya kushtuka, alafu jambo baya linakuja, ninaifunga kwa maisha yako, nafunga siku ya leo, naifunga na kuiondoa katika jina la Yesu Kristo. Zile attack wengine Bwana, attack zimeishi kwa maisha, wakitoka kwa hii inaingia hizo attack za shetani, nafunga hizo milango, nafunga hizo milango, nategua hizo mitego, nategua hizo mitego, mitego za attack, attack kwa maisha, attack ya kila aina, nategua hizo mitego katika jina la Yesu. Naachilia baraka zako, naachilia kibali juu yako, kila attack haitakupata. Chochote wamepangia mahali kwa giza kuachilia kwa nyumba yako hakitaingia, kwa watoto wako hakitaingia. Kila mkutano umekaliwa kinyume cha familia yako, hiyo mkutano ninauharibu sasa. Hizo ajenda nimeziharibu sasa, haitatimia kwako. Wale wameketi mahali kwa jina lako, vinywa vyao na vigeuza vikiwa kwa madhabahu, zianze kutabiri baraka, zianze kuachilia baraka, zianze kuachilia baraka juu ya maisha yako in Jesus name. Baba, ni asante, pokea sifa Bwana na utukufu kwa sababu umetenda. We worship you my Father, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba, ninaamini, naachilia baraka kwa watu wako in the name of Jesus. Kama kuna yeyote ambaye kuna jambo unasikia kwamba hii atakapomaliza ibada, nataka kuja hapo mbele uniombee kwa dakika moja ama mbili, utakuja mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Thank you Lord, we give you praise my Father. Oh Yesu, kama kuna tutatumaliza ibada pamoja. Thank you Jesus. We worship you my Father. We give you glory Lord. We give you praise our Father. Asante Bwana Yesu. Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza. Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza. Nisiyoyaweza Bwana, yale nisiyoyaweza Bwana anaweza. Nisiyoyaweza Bwana
Anaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Bwana Katika jina la Yesu Kristo, kila hitaji mahali hapa kuna mambo amekuaminia katika mioyo yao, nami nakuomba Mfalme mwema, ukaweze kuwatimizia Baba, ukaweze kuwatendea Jehova, ukaweze kuwatendea Baba. Kuna jambo ambalo my Father wanataka uwafanyie kama kuhani, na kuja mbele zako nikileta mahitaji mbele zako, nikikuaminia kwa uaminifu wako ya kwamba unakuja kutenda miujiza, ya kwamba wakitoka kwa hii madhabahu watashuhudia miracle, watashuhudia muujiza wao katika jina la Yesu Kristo. Kila hitaji mahali hapa Bwana, umesema ya kwamba unajua haja za mioyo yao hata kabla waweze kutaja. Oh God, ninakuja mbele zako Mungu wangu, ninaombea watu hawa Baba, ninawaombea hawa watu Mungu wangu, ninakuja mbele zao kwa sababu ya wao Baba, ninakuomba siku ya leo, sijui ni hitaji gani wanapitia. Kuna wenye wako mahali hapo Mwenyezi Mungu wanalia kwa maisha, wengine Bwana wamedharauliwa, wengine kuna hali wamepitia ngumu, lakini nimekuja kwa magoti mbele zako my Father, uliniita ukanituma Baba, nikasimame na watu wako. Sasa naomba ya kwamba kila hitaji liko mahali hapa, naliinua mbele zako Bwana, naliinua mbele zako Bwana. Maadui ambao umewainukia, naomba wakaze kurudisha nyuma. Wale maadui ambao umewafuata, naomba wagharikishwe sasa, wagharikishwe sasa, wakati hao wanaingia katika ushindi wao, katika baraka zao, adui zao na wao wakaingie kwa zile mashimo waliwachimbia katika jina la Yesu. Natangaza kama milango ya kazi Bwana, kama ilikuwa imefungwa mbele zao Baba, kama kuna roho yoyote inakataa wasipate kazi, nimekuja kwa magoti mbele zako. Ulisema nibisha utafungua, nabisha kwa malango ya mbinguni, nabisha kwa malango ya miujiza, nabisha kwa malango ya kazi, nabisha kwa malango ya heshima. Jehova, achilia miujiza sasa, achilia baraka sasa, achilia kibali sasa, achilia majibu Bwana, achilia majibu Bwana. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, my Father. Pokea muujiza wako in the name of Jesus. Pokea majibu yako katika jina la Yesu Kristo. You are blessed in Jesus name. Mungu amepigana vita vyako, nenda ukaone matendo ya Mungu sasa in Jesus name. Amen. Pokea muujiza wako katika jina la Yesu Kristo. Mungu amepigana vita vyako. Adui ambaye alikuwa amekusudia mabaya sasa yameondoka, yamekuwa mazuri katika jina la Yesu Kristo. Kwa jamii yenu nimetangaza ulinzi wa Mungu na kibali cha Bwana katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mtu ataondoka in Jesus name. In Jesus name. Nimefunga hiyo milango yote katika jina la Yesu Kristo. Natangaza kuanzia sasa katika jamii yenu hakuna roho yoyote iko na mamlaka itakayokamata maisha yako. You are blessed. Wewe na nyumba yenu yote imebarikiwa katika jina la Yesu. Mishale ya adui navunja, mishale ya adui navunja, maroho za ajili zote namaliza katika jina la Yesu Kristo. Chochote adui ulikuwa umepanga, ninaharibu, ninaharibu in the name of Jesus. Ninawakava na achilia ulinzi na kibali cha Bwana kwa maisha yako in the name of Jesus. Maombi yako Mungu amepokea na ameachilia majibu. Receive in Jesus name. Natangaza kuanzia saa hizi kila roho yoyote inayokuinukia iwe ya wanadamu wakitumiwa na ufalme wa giza, maneno yote maovu juu yako ninayang'oa, ninayang'oa in the name of Jesus. Naachilia baraka za Bwana. Maombi yako Bwana anajibu. Pokea majibu ya maombi yako sasa Katika jina la Yesu Kristo ukamwone Mungu in Jesus name. Thank you, Lord. Baba, katika jina la Yesu Kristo natangaza baraka za Bwana, natangaza baraka za Bwana. Hatima yako ni kubwa, lakini maroho ambazo zinapinga wewe, zinakuzuilia kutoinuka, kutofikia katika malengo ya maisha yako, ninapiga hiyo maroho kwa maombi na yakemea in the name of Jesus. Majibu yako pokea sasa, pokea majibu ya hitaji lako katika jina la Yesu Kristo. Bwana ameachilia majibu in Jesus name. Yes, pokea majibu yako katika jina la Yesu Kristo. Roho yoyote ambayo inaandama maisha yako kukuzuilia, oh my God, na declare kuanzia saa hizi, kuanzia saa hizi, hayo maneno wanadamu wameongea juu yako, ninaanza kuyaondoa sasa, moja kwa moja, yaanze kuondoka. Out! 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 The name of Jesus! Toka! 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 Kila maneno mabaya, kila aibu, kila laana, out! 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 Toka! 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 Fungua haraka! Fungua haraka! Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Yes, kila maneno yote, kila maneno yote, kila maneno yote naachilia, naachilia moto, nayafagia kwa akili. Toka! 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 In the name of Jesus, I set you free. Now be free. Thank you, Lord. Baba, ni asante. Natangaza ulinzi na amani yako Bwana katika maisha yake. Kila aibu zote kwa maisha yako ninamaliza in the name of Jesus. The name of Jesus. Aibu zote kwa maisha yako ninazing'oa. Ninapeana hitaji lako kwa Mungu. Pokea majibu yako sasa katika jina la Yesu Kristo. Kila hitaji Bwana Yesu amekuaminia siku ya leo, Kristo achilia majibu yake katika jina la Yesu Kristo. Ninakung'oa katika midomo ya watu waovu, ninakung'oa kwa vikao za waovu wanaokupangia mabaya. Kuanzia siku ya leo hayana nguvu tena juu ya maisha yako. Na achilia baraka in Jesus name. Pokea majibu yako. Oh God, natangaza kuanzia sasa, pokea majibu yako. Imani yako Mungu ameiona, na sasa pokea majibu yako kuanzia saa hizi. Kuna jambo uliaminia kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, lakini ukikaribia kulifanya halitokezei. Kunatokezea na vizuizi, kunatokezea na excuses zingine ambazo hazieleweki, lakini Roho wa Mungu ananena ya kwamba kuanzia sasa ameachilia wepesi, ameachilia grace ya kulifanya sasa. Hautang'ang'ana tena. Kuanzia saa hizi, hata kwa mwezi tunaingia, utaweza kuanza kuyafanya katika jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wako in Jesus name. Thank you, Lord. Asante Bwana Yesu. Baba ni asante. Natangaza kibali cha Bwana juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Oh yes my God. Hatima kubwa lakini imefungwa. Yes. Baraka ziko lakini zimefungwa. Yes. Unaishi maisha ambayo sio yako. Lakini siku ya leo kwa nguvu za Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye amenituma mahali hapa, ninakurejesha kwa nafasi yako, na inakamata wale wote ambao Wanaongea kwa maisha yako, ninawakamatia tu hapa. In the name of Jesus. Yes. Out! Toka! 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 Fire! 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 Wachomeke! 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 Ndio wanatoka! Ndio wanatoka! Tokeni, wachilieni! Wachilie! Wachilie! Wachilie faulu! Wachilie faulu kwa maisha! Wachilia! Wachilia kwa jina la Yesu. Natangaza kila madhabahu yote, kila madhabahu, kila madhabahu, wachawi, wachawi, toka sasa. Natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto. Nafungua sasa, nafungua sasa, nafungua sasa kwa vifungo vyote. I set you be free in Jesus' name. Thank you, Lord. Let him. Thank you, Lord. Yes. Oh, thank you, Jesus. Sasa nakurejesha kwa nafasi yako. Hii maisha ulikuwa unaishi sio yako. Nakurejesha kwa maisha ya baraka. Maisha ya baraka, maisha ya baraka, maisha ya baraka sasa. Sasa ingia, ingia kwa maisha ya baraka. Ingia sasa, ingia sasa kwa nafasi yako. In the name of Jesus, in the name of Jesus, kuna nyota yako ya utajiri. He rabashata baganda. Ingia sasa kwa maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natangaza, nimemng'oa kule alikuwa, nimemng'oa kwa mikono ya wachawi, nimemng'oa sasa, nampeleka kwa nafasi yake ya baraka, mafanikio, kuinuka, utajiri. In the name of Jesus, you are blessed now. You are blessed. Nyumba yako imebarikiwa, watoto wako watakumbukwa, familia itakumbukwa yote, uzao utakumbukwa. Yaliyokuwa magumu kuanzia sasa yamebadilika. Mchawi amechanganyikiwa na amekuachilia na hana mamlaka tena. Magonjwa ya kuumwa na matumbo kwa familia imeisha, magonjwa kila aina yameisha na amani imeingia. In Jesus' name. Thank you, Lord. Amen. You are blessed. Thank you, Father. Pokea ulinzi wako na kemea kila roho yote ya kuandama watoto katika jina la Yesu Kristo. I cover you by the blood of Jesus. I cover you by the blood of Jesus. Kila roho ya kuandama watoto naikemea, za magonjwa na kuandama na kemea in Jesus' name. You are blessed. Amen. Na kukava kwa damu takatifu ya Kristo. Kila roho ya kuandama watoto, kwa kila roho yote ya kuandama watoto hata kwa masomo, in Jesus' name. Out! I cover you by the blood of Jesus. You are blessed. Nakemea kila roho yote inaandama watoto hata kwa masomo yao in Jesus' name. Naikemea sasa in Jesus' name. Out! Toka! Kwa jina la Yesu Kristo. You are blessed. Amen. Nakemea kila roho yote ya kuandaa masomo na kuzuilia watoto kufaulu kwa masomo katika jina la Yesu Kristo. Out! I declare you are blessed and I cover you by the blood of Jesus. Amen. Nakemea kila roho ya kuandaa masomo ya watoto na kutenganisha na hiyo roho katika jina la Yesu Kristo, and I cover you by the blood of Jesus. Natangaza haina mamlaka. In Jesus' name, I declare you are blessed in Jesus' name. Amen. I cover you by the blood of Jesus. Kila roho yoyote inayofuata watoto kwa masomo yao na ing'oa in Jesus' name. I declare you are blessed. Amen. Natangaza kila roho yote Iliyokuwa inafuata maisha yako, inayofuata watoto, kuandama, haina mamlaka juu yako. I cover you by the blood of Jesus. Na ikemea sasa, out in Jesus name. You are blessed. I cover you by the blood of Jesus. Kwa masomo yako, kwa maisha yako, maneno ya watu mabaya haina mamlaka tena juu ya maisha yako. I cover you by the blood of Jesus. Nakemea nguvu za giza, toka kwa jina la Yesu Kristo. You are blessed. Amen. Ninatangaza kuanzia saa hizi, pokea baraka na kibali cha Bwana katika maisha yako. Oh yes, amani ya kutosha. Receive peace of God in your life in the name of Jesus. Amani ambayo hujaipata kwa maisha yako yote, siku ya leo Bwana anaachilia ndani yako. Utaishi kwa furaha, utaishi kwa amani, hautaishi kwa kutishwa na anybody. From now, Yesu amepigana vita vyako na Yesu ameachilia baraka zako na mahitaji yako Bwana amepokea, amekuweka huru. In Jesus name I cover you by the blood of Jesus. Now you are free. In Jesus name. Amen. Ninatangaza neema ya Bwana juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Wale wote wamekufuata katika maisha yako kuongea mambo ambayo haifai, kuandama anga yako kikazi, kimaisha, kwa ndoa, kuanzia sasa ninawang'oa wote in the name of Jesus, kwa jina la Yesu Kristo naachilia amani kwa maisha yako. Pokea amani ya Bwana, pokea amani ya Yesu, pokea kibali cha Bwana kuanzia saa hizi. Nabarikisha hadi kazi ya mikono yako. Waliokataa wewe watakubali kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Oh, thank you Lord. Thank you Jesus. Nifungulie tu hapo. Pokea favor, kibali cha Mungu, kibali cha Mungu. Ninaamrusha wale wote walikuwa wamekuchukia kwa maisha yako, nimekupaka haya mafuta, nimeachilia roho ya kibali, utakubalika hata waliokuwa wakuongeleshi.